Kwa kuna muda pesa bana inaweza ikanunua chochote. Pesa inaweza ikanunua utu wako. Sababu leo Chama anapigiwa chapuo Yanga. Chama azungumziwi Pyramid, Chama azungumziwi Ahali, Chama azungumziwi Kaizer Chiefs wala Mamelodi Sundowns wala Azam. Chama anazungumziwa Young Africans. Kwa nini? Kwa sababu ndio sehemu ambapo anafahamu anapata ile hadhi aliyokuwa anaipata Simba. Yaani ile hadhi ya mashabiki waliokuwa na hype na nini na vitu kama hivyo, anaenda kuipata Young Africans kwa sababu Simba na Yanga wamegawana mashabiki. Nusu kule nusu huku. Kwa hiyo kwa maana kwamba huku alikuwa ana enjoy, akienda Yanga anaamini anaenda kuenjoy maradufu. Na ameangalia bwana, of course amechungulia kwamba akienda Yanga anaweza akaenjoy maradufu, kwa sababu Yanga anashiriki pia ligi ya mabingwa. Na pia Yanga haendi kufumua kikosi. Yanga anaenda kujazia jazia minyama.
Jazia jazia.
Na akitajiwa mfano bana, ukijibrandi raha sana, hautumii nguvu kwenda kujielezea.
Hatumii nguvu.
Yaani bana, mimi nitakufanyia hiki, mimi nitakufanyia hiki. Yaani unataka kujitangazia biashara, una followers 3,000. Unaenda kuomba kazi kwenye kampuni fulani una followers 3,000. Wakiangalia impression yako haujafikisha hata 100,000, hata 10,000. Nenda pale unaenda kuomba kazi, impression yako inasoma milioni 28, milioni 100, milioni 10, milioni hivyo. Mtu yaani wewe uendi kuongea, unaona bana, mimi bana naomba nifanye biashara na wewe, mtandao nikutangazie biashara yako.
Tunaangalia tu namba.
Unamfungulia tu pale, anaangalia impression, anaangalia account imereach ngapi, anaangalia vile vitu, anakupa tangazo. Ndio Chama sasa Yanga wanaenda kujielezea kwa Chama. Oya.
Hatuna mambo mengi. Ukitaka njoo, usipotaka
Kwanza Chama wewe mwenyewe, sisi hatuongei.
tunakusaidia sisi. Sisi ndio tunakusaidia wewe.
Hatuongei. Wewe vipi? Vipi mzee? Mkataba wako unaisha tarehe, hadi tarehe inaisha mkataba tunajua. Vipi wamekuona? Mchokonoa tu wamekuona Simba. Na hicho ndicho ambacho Simba walifanya mistake. Na of course hata Chama hicho ndicho ambacho kinamfanya yeye apate ugumu wa kusaini mkataba Simba. Kwa sababu gani? Kama ulikuwa unamhitaji mtu, kama ulikuwa unamhitaji mchezaji wako, usingesubiri hadi mwisho mkataba uishi kabisa.
Umalizike kabisa. Kweli, yeah.
Yaani kamba ikatikie, wewe ndio unaenda pale.
Kwa maana hiyo, kwa kauli hiyo unaweza kuthibitisha mwenyewe binafsi kwamba endapo Yanga wasingemhitaji Chama basi Chama angeondoka Simba.
Yes. Yes. Kwa sababu kama walikuwa wana hiyo gap, wao ndio walikuwa wanamiliki mchezaji. Wao ndio walikuwa na hiyo gap la kuzungumza na Chama. Very friendly bana Chama kutokana na performance yako uliyoonyesha misimu miwili, sisi tunatengeneza timu, tutafuta wachezaji wote na nini, tunataka ubaki utusaidie turudi kwenye makali yetu. Wewe utakuwa kama leader, utakuwa kiongozi wa wachezaji ambao wanaingia. Bana, tunakuongezea kwenye kile ambacho ulikuwa unachukua. Kama ulikuwa unalipwa milioni 28 mshahara kwa mwezi, tunakuongezea milioni 2, chukua milioni 30.
30 wewe.
Na Chama lazima angechukua. Yaani hiyo Chama angeibeba kwa sababu gani? Akiangalia performance yake, akiangalia pressure ya timu Mangungu kila siku watu wanamshikia mapanga. Akiangalia huko timu iko nafasi ya 3, akiangalia yeye mwenyewe hakuwa na msaada mzuri kwenye timu yake. Akiangalia namba zake haziridhishi. Anakubali kuchukua ile kujumlishia tu pale milioni 30 mshahara. Mambo angevuta tu pale baridi kabisa na angeendelea kucheza. Sasa dharau ni kwamba dharau yeye anahisi wao wamemdharau Simba. Sababu haiwezekani mchezaji mkubwa top class. Unajua Chama tutasema ameshuka na ni Chama ameseti standard brother. Ukisha set standard yako hata Azam Bakhresa yule sio kwamba kuna muda atetereki. Bidhaa sometimes inatereka hata mo kuna muda vitu vinatereka, maji watu hawanywi. Mtu anasema mimi nakunywa kandoro. Maisha magumu, usinywe maji yako. Si unaelewa vizuri? Yanapitia kwa mtu yoyote, ni hali ya kawaida. Lakini mwisho wa siku heshima ni pale ambapo kiongozi anakufuata mapema. Imesalia miezi 6. Kama ulikuwa unahitaji na mimi, why kunitonya kipindi hicho chote? Kwa nini niambie very friend bana Chama 1 2 3. Kwa nini hujanipa mipango na ukaniongezea hicho ambacho mimi nakihitaji? Angekubali. Na angesign kwa pressure kubwa alionayo pia timu iliyofikia hatua, na ilikuwa rahisi sana kwa Simba kumchukua Chama kwa bei nafuu. Ameachiwa hadi dakika ya mwisho ambapo Yanga walishaanza kupenyeza kirusi.
Taratibu taratibu. Yanga.
Kirusi ikaanza kupenyezwa nge. Oya vipi tunajua wameanza kuzungumza na wewe. Yaani wameanza kuzungumza na wewe. Bado. Bado. Okay. Bana tunakupa ofa kiasi fulani, njoo kucheze kwetu. Si unafahamu kuna nani pale? Kuna Pacome, kuna Max, kuna Azizi, kuna Dube anakuja. Oya njoo ucheze kwetu. Yanga ndo anaonekana wa maana zaidi kuliko Simba. Sijui unanielewa point yangu. Kama una mbili utanielewa. Ni hata notes nyumba za kupanga. Wewe mwenye nyumba huwezi tu ukaja ukaniambia mimi nitoke Na wakati mkataba wangu unasema ukitaka kunitoa kwako walau nipe muda gani ili nijipange niondoke. Haya, Simba alishindwa kuzungumza na Chama, abakiza muda gani? Ni kama vile akufukuzaye akwambii toka, kwamba bwana mimi siongee na wewe chochote, nitaongea na wewe mwishoni mwa msimu. Na huu pepo wa Chama na Yanga, hii pressure ya waandishi wa habari, pressure ya Chama na Yanga ndio pressure iliyowafanya Simba wakae chini mezani na Chama tena kwenda kudiscuss upya mustakabali wake.
Ahmed Ally amezungumza nini baada ya hili sakata la Chama? Sasa tumalizie malizie hapo.
Kuna asilimia kubwa sana Chama bado hajasaini pande zote. Hajasaini Simba wala hajasaini Yanga. Lakini Yanga wana asilimia kubwa ya kumalizana na Mwamba wa Lusaka. Haiwezekani waandishi wamejimaliza namna ile. Chama na Yanga, Chama amepewa mkataba wa mwaka mmoja na Yanga Afrika, huku Simba anasema Chama miaka miwili. Kwa bado vitu, alafu Simba amekataa kutoa kodi sasa hivi. Ila ukijaribu kuconnect dot semaji namna ambavyo unaongea, unaona kuna namna fulani hivi Chama na Simba kuna ugumu wamepata. Yaani katika miaka ambayo Simba amepata ugumu na Mwamba Lusaka ni msimu huu. Kwa nini? Dharau. Lakini Chama anakumbuka matukio wewe. Simba alipopigwa goli 5-1 na Yanga Afrika, Chama ndo alioshushiwa zigo la lawama. Timu iko ina wachezaji 11 uwanjani pamoja na wale reserve, wale wengine wale wa akiba pamoja na makocha na benchi lao la ufundi na viongozi wake. Lawama akapewa Chama na kina Inonga na wachache sana. Lakini Chama alizungumzwa hadi bungeni kwamba Chama ni duka la Simba, Chama amechomesha na vitu kama hivyo. Lakini Chama kilichokuwa kinamuuma ni kwamba viongozi walishindwa kuhold ile pressure. Yaani kuwashusha mashabiki pressure ile kwamba bana Chama husiki, ni magoli tumefungwa. Kwa Chama angefanyaje? Sasa Chama kipindi kile alishaanza kuumia kwamba bwana mimi Simba inafungwa, mimi naambiwa. Mimi ndo nimechomesha Simba, mimi hivyo. Duka mimi duka. Na kuanzia pale Chama alikuwa ashaanza kurudi nyuma. Kama unakumbuka. Chama alikuwa hayuko kwenye ile mood yake kama siku zote.
Kama siku zote.
Na unafahamu Chama hadi akaenda kucheza mechi za kimataifa huko, alikuwa hachezi pia. Hachezi Simba, ukumbuka.
Bwana, ulipost kwenye Instagram yako, umemweka Pacome, Aziz Ki na Chama. Ukaliita jina la, nikumbushe kidogo jina gani? Wewe ndio umeandika mwenyewe, sitaki lawama mimi.
Ile jina bwana.
Watazamaji, David Pasco kwenye ukurasa wake wa Instagram amemweka Chama, akamweka Pacome na Stephane Aziz Ki.
Jina linaitwa
Kwa picha ile au majina yale umethibitisha mwenyewe binafsi kupitia kwenye Instagram yako Chama naenda Yanga. Tukumbushe kwanza hilo jina.
CPA.
CPA.
CPA. Mimi nimeweka watatu hawa jamaa. Nimeweka Chama, Pacome na Aziz Ki, nikaandika CPA. Nikasema aje CPA unajua maana yake? Nikasema ukipatia maana halisi ya CPA utakuwa umepata idadi ya mabao ya Yanga watakaofunga msimu ujao wa ligi kuu. CPA. Yaani ukishapata maana halisi ya CPA.
Unatisha watu.
Wadau wakaanza kuja hapa chini sasa CPA, maana ya CPA. Akawa mtu akuja hapa ni Certified Public Accountant. Mwingine akwambia maana ya CPA, anasema hii ndio CPA ya chana ile CPA ya yule jamaa wa Simba. Mwingine anaanza utani utani wao. Mwingine anakuambia ni CPA ni ngazi ya juu kabisa katika taaluma ya uhasibu, yani ni anasema ni nini? Ni Certified Public Accountant ndio CPA.
Kwa nini umeenda kuandika CPA kwamba endapo Chama kienda Yanga, combination ya hii hawa watu watatu nafikiri itakuwa na ubora zaidi kwa sababu Yanga wanaboresha.
Yes, of course nimeandika. Unajua sometime uandishi wa habari ni sanaa. Kipindi cha tetesi unaweza ukaandika na ukafanya progressive ya story yako, kwa maana Chama story yake imemachua kutoka 1 2 3 4 5 hadi kufikia sasa, Chama na Simba vipi, Chama na Yanga vipi. Lakini hapo katikati kuna namna ambavyo unaelezea mifumo itakavyokuwa. Akienda endapo akienda Yanga Afrika, Chama atakuwaje? Ndio nikaandika CPA. CPA ni mtu mwenye level ya juu ya masomo yale ya accountant, watu wa mahesabu. Ndio nikasema ukipatia jina la CPA ina maana kwamba ukipatia maana ya CPA ina maana utakuwa umejua idadi kubwa ya magoli ambayo Yanga atafunga msimu ujao. Kwa nini? Una Chama, big brain, midfield, afu una Pacome Zouzoua, ball balance, ball control, ball technique, naye pia na bibi tatu. Chama ball control, ball balance, ball technique. Aziz Ki pia ball balance, ball kila kitu yale yale matatu.
Passing.
Alafu kule una Max Nzengeli, mara kule juu una Jonathan Sowah, Una Dube. Yaani unataka uanze tu na nani we mwenyewe?
Oya
Kwa hiyo kule kuna Chadrack Boka. Lile liboka kaufunge na kufunga yeye. Kazi ipo. Kwa hiyo nikasema hii combination ya CPA ina maana mmoja lazima ampishe Chama ili CPA ikafanye kazi. Sawa? Mwingine akasema PCA kwa maana physics, chemistry na agriculture. Nikamwambia hiyo haipo.
Hiyo kombe ya kwao.
Hiyo kombi haipo hiyo. Watu waliosoma hiyo kombi hiyo haipo.
Kombe na wazazi wake.
Wewe sema tu CPA. Watu waliofikia level ya masomo ya accountant, level ya juu. Isa Masudi CPA hivyo. Si ndio? Kwa hiyo hiyo ndio Yanga ambayo inaweza ikawa Yanga tishio ambaye msimu unaweza akafunga goli 150 kwenye ligi kuu.
Kudadadeki.
Msimu mmoja, kwa sababu Chama anafunga. Chama you can score. Chama anaweza kapiga pasi. Yaani zile pasi za upendo, chukua mwanangu weka. Aziz Ki anafanya balaa, anafunga na anapiga pasi. Pacome anafunga na anatoa pasi za maana kabisa. Kule kuna Max, kuna Bola Manulo Bota nimesikia. Alafu juu kuna Jonathan Sowah. Oya. Alafu kuna Prince Dube. Ina maana kwamba nje kuna Mzize.
Nje kuna Mzize.
Sasa ai, alafu kija kuangalia sasa una Chama. Chama ndo kirusi kipya. Ukisikia mabomu ya nuclear yanatengenezwa, Chama ndo atakuwa anahusika kupika zile mabomu yale ya nuclear. Kwa maana yeye ataambiwa kaa hapo chini nyuma striker. Yani wewe kaa kwenye D tu pale mwanangu mwenyewe. Yani wewe nge na Chama anaziweza sana zile. Kuanzisha zile, anaweza kaanzisha movie na Aziz Ki bonge moja ya move alafu akataka wafunge wenyewe. Na kumbe kuna striker yuko pale. So mfano Chama akafunga goli 15. Azizi akapiga goli 15. Pacome akapiga goli 15. Sowah akafunga goli 20 plus. Dube akafunga goli 20. Wale tu wenyewe tunasema wana 40, alafu wale wana 15 15 mara 3 45. Jumlisha zile 40 95. Bado kuna Max haja. Kwa hiyo wale wa CPA watu watafunga magoli mengi.
Sawa.
Ndio kitu ambacho kinawauma mashabiki wa Simba leo. Wameshtuka sasa hivi, shuka sasa hivi wanashuka kumekucha kwamba akienda Yanga tutaumbuka mjini, kwa sababu wao walimchukulia poa, hawajampa mtu kandarasi mpaka msimu unaisha. Wamemdharau. Alafu leo wanakuja kumpa mkataba mwamba tayari akili yake shahama, anataka kwenda kule. Kwa hiyo bado ili issue bado hajakamilika. Wa huku wa huku wa kule wa kule. Yaani mpaka sasa hivi kule tano kule tano. Tunasubiria kuona mshindi ni nani kwenye hii move.
Wewe unatamani Chama aende Yanga?
Ni muda wake kwenda Yanga. Yes, kwa sababu mpira unaisha. Miaka 32, ana miaka yake miwili, mmoja wa kucheza vizuri kabisa wa ushindani, mwaka wake wa mwisho ni mwaka wa pensheni. So akibaki Simba ina maana yeye anamaliza mpira wake Simba. Yaani Chama akibaki Simba, mpira wake anamalizia Simba. Yaani hata pata hiyo ladha ya upande wa pili. Na ili uwe uitwe mchezaji mkubwa kwenye nchi hii lazima umegusagusa. Umetoka Simba umeenda Yanga, umetoka Yanga umeenda Simba. Yaani wewe
Kwani Ahmed Ally anasemaje?
Ahmed Ally ameongea kitu na kuja kusikizishe, usijui umenisikia? Ili uwe mchezaji mwenye historia kubwa kwenye maisha yako ya soka, lazima uguse vitu viwili. Ndio maana hata CEO Senzo alifanya vizuri Simba, akatoka Simba akaenda Yanga. Na akaenda akafanya vizuri, si ndio? Manara ametoka Simba, mtu ambaye katika watu ambao ni ngumu kuamini kwamba atatoka Simba aende Yanga ni Manara. So Manara ni Simba lialia, kashawacharura. Na hata leo Manara hawacharudi pia, hawacharudi Yanga, Simba. Unajua akiwa Yanga pale sasa hivi, hata akifungwa mimi naweza enda kulia chooni yule. Simba akipigwa hata zile goli 5, Manara atakuwa anaenda kulia chooni. Uwe mitandao za kaamsha, lakini Manara ya Simba.
Ana usimba Simba.
Sio na usimba ule ni Simba typical, lakini sasa mwisho wa siku ili umaintain ukubwa wako lazima uende Yanga, ukitoka Simba uende Yanga. Ndio maana Manara leo jina lake bado liko pale. Yanga siwafaa vizuri. Kama Yanga angefaa vibaya Manara angepotea. Leo sababu amefika alafu Manara ana bahati. Yaani yule jamaa ni kama vile ni mtu ambaye ameshushwaga na bahati zake. Yaani alafu anafunguliwa sasa hivi. Anabakiza hatari, ni tayari za kufunguliwa. Kuna watu wanaanza kukosa nafasi muda sio mrefu. Kwa hiyo unaangalia Manara yule alipopeleka bahati.
Zungumzia nani nafasi?
Sio wako eneo la afisa habari na usemaji.
Awe alikamwe
Yule anaenda kuwa semaji. Alikamwe atabaki kama afisa habari. Ila semaji sasa la kupiga poyoyo lile pale Manara. Polimilai anarudi. Kwa hiyo mwisho wa siku Chama ili kwa sababu mpira wake si ndio unaenda ukingoni. Misimu yake miwili nimekwambia, mmoja wa kucheza, mwingine wa kula pensheni. Ili sasa a maintain hiyo, hata akiondoka CV yake nzuri, yani nishagusa pale nikagusa pale. Aende Yanga pale akacheze mpira. Lakini akibaki Simba ni heshima pia, kwa sababu bado anaonyesha kwamba ni mzalendo. Miongoni mwa wachezaji wakubwa ambao wamecheza Simba alafu hawajaenda Young Africans. Nitakutajia listi kubwa sana huko nyuma walipita watu wa maana sana. Wa maana kweli kweli, huko nyuma huko mbali.
Kwani
Nitakutajia kesho, lakini hapa tuma karibuni Hamisi Tambo alitoka Simba kaenda Yanga. Manuel Okwi kipenzi cha wana Simba alitoka Simba kaenda Yanga. Juma Kaseja, Juma K, Juma Kopa, Tanzania 1 akatoka Simba kaenda Yanga. Hata Yanga hivyo watu wanatoka pale Yanga wanaenda Simba. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wachezaji wakubwa wengi wametoka Simba wakaenda Yanga.
Wewe kwa nini unatamani Chama aende Yanga?
Tuone ladha, tuone ladha. Kwa sababu mimi mwenyewe binafsi nimeshamuona Chama amecheza Simba kwa muda mrefu sana, kwa ubora mkubwa sana. Amecheza Simba kwa ubora mkubwa sana, amewapeleka dhidi ya Nkana Devils Simba kimataifa, group stage, AS Vita, Simba anakuwa top of the table, chini Ahali anakuwa chini, AS Vita anakuwa chini. Kwa hiyo ameshafanya makubwa Simba. Sasa nataka na yeye tukaone ladha yake mpya.
Uogopi tano?
Sababu tunafahamu visigino vile alikuwa anavipiga sana kule.
Uogopi tano?
Lakini akienda kule Yanga Afrika, tutaka tumuone kule Yanga anakutana na watu wa mpira wake, Azizi, sijui Pacome. Watu ndio wanajua boli. Je, anaweza akafurukuta katikati ya hiyo miamba? Jina lake litaenda, jina la Chama litaenda ku maintain pale au ni kwamba anaenda kupotea?
Na Gamondi.
Kwa sababu nataka tukaangalie. Kuna vitu vingi nataka kuangalia. Je, Chama anaenda ku maintain status yake au anaenda kujichimbia? Kwa hiyo ndicho ambacho nakisubiri mimi.
Kwani uogopi tano zingine?
Watu wanaweza kupigwa. Semaji ameongea maneno hapa. Hii inaashiria kitu hii.
Na lazima tukiri kwamba ni moja kati ya wachezaji wetu bora wa kigeni waliowahi kupita Simba Sports Club, na ndio maana tunampenda kwa sababu ya ubora aliokuwa nao, tunampenda kwa sababu ya mafanikio aliyotupa, tunampenda kwa sababu ya msaada aliyosaidia Simba Sports Club. Amedumu nasi kwa muda wa miaka 7, ametusaidia Simba Sports Club pakubwa, ikiwemo kuchukua ubingwa mara 4 mtawalia, na ndio maana shauku imekuwa ni kubwa kwa wanasimba ya kutaka kufahamu, je, mustakabali wa Mwamba Lusaka ukoje? Na kila mwanasimba amekuwa akiuliza hilo kwa mwenzake, kwa viongozi na kutoka sehemu mbalimbali, akitaka kufahamu nini hatma ya Chama ndani ya Simba Sports Club. Na mimi niko hapa hii leo Mbutu Kichangani kuwaambia wana Mbutu Kichangani kuhusiana na huyu mtu muhimu ndani ambaye anaweza kuamua hatima yake yeye mwenyewe. Anaweza kuamua kubaki Simba, anaweza kuamua kuondoka ndani ya Simba Sports Club. Lakini hatima yake nyingine wanayo viongozi wetu wa juu wa Simba Sports Club. Wao wanaweza kumbakisha Chama ama wanaweza kumuondoa Chama. Na kinachoangaliwa hapa ni maslahi ya Simba Sports Club. Viongozi wetu wametumia muda mwingi kujiuliza na kufanya tathmini ya kiufundi, kujiridhisha, ili wakifanya maamuzi wafanye maamuzi ya sawasawa, wakifanya maamuzi wafanye maamuzi sahihi. Hatutaki kufanya maamuzi ambayo yatakuja kutuumiza baadaye wanasimba. Hatutaki kufanya maamuzi ambayo yatakuja kutupa majonzi baadaye wanasimba, kwa maana ya kwamba unaweza ukamwacha Chama alafu baadaye ukaanza kujuta. Viongozi wetu wamekuwa wakimya hapa kwa sababu hawataki kuja kujuta baadaye. Viongozi wetu wakisema Chama basi ndani ya Simba, wanasimba tambueni ya kwamba hayo yatakuwa ni maamuzi sahihi kwa 100%, kwa sababu umefanyika fikra pana na kubwa kujadili na kuchambua, na hatimaye wakafikia conclusion ya kwamba huyu bwana hawezi kutusaidia msimu ujao, tuachane naye tukamtafute Chama mwingine. Wakisema Chama tunaendelea naye, maana yake ni kwamba wamejiridhisha viongozi wetu ya kwamba Chama anaweza kutusaidia msimu ujao, tumpe mkataba mwingine tuendelee naye kwa ajili ya msimu ujao. Yatakuwa ni maamuzi ya 100%, na jukumu letu wanasimba itakuwa ni kuyaunga mkono na kumuunga mkono Chama, twende tukaipambanie Simba yetu.
Haya hapo.
Kwa hiyo kwa kauli hiyo tu ya msemaji Ahmed Ally inathibitisha kwamba Chama na aliingia Simba na mimi binafsi kwa hizo kauli tu ambazo anazoongea Ahmed Ally semaji, Chama baki Simba.
Yes, sasa hivi ana Chama habaki?
Abaki Simba.
Yes. Kauli ngumu na Ahmed sasa hivi anafaa kuwashusha pressure mashabiki. Anaifanya sasa hivi kazi yake sasa kisaikolojia kuwatuliza na kuwaweka sawa kisaikolojia mashabiki kwamba Chama akiondoka
Sijali.
itakuwa ni maamuzi sahihi ya viongozi wa Simba kwamba Chama hataweza kutusaidia kwa msimu ujao, tukamtafute Chama mwingine. Lakini kama Chama atasalia Simba, ni maamuzi mazuri kutoka kwa viongozi wa Simba, na pengine Chama tumuunge mkono afanye makubwa zaidi, kwa maana kwamba kauli yake inaashiria kwamba Chama mpaka sasa amewekea ngumu kutokusinya mkataba, kusaini mkataba katika yale maelewano yote. Chama mpaka sasa hivi inaonekana bado anawadindia kwamba bibi yenyewe mlichelewa, too late na vitu kama hivyo, kwa sababu Ahmed sasa hivi hii ni kampeni anaitengeneza kwa please, anaingiza yani
Taratibu taratibu, yani kwamba lazima mnifahamu, likitokea lolote jambo basi msishtuke.
ikitokea jambo mwe mnafahamu kwamba ni viongozi sasa wa maslahi mapana ya timu na nini hivyo, kuwashusha mashabiki.
Mnafahamu tuliwaambia ni viongozi.
Lakini ugumu kabisa upo Chama, inawezekana ni wazi amerefuse offer ya Simba. Ndio maana sasa hivi Simba wanahangaika ili kuwafanya mashabiki wakubali kwamba viongozi wamefanya maamuzi sahihi. Sasa mashabiki wao wanaumia Chama akienda Yanga. Yaani hicho ndicho ambacho wao wanaumia, sio kingine. Sio kwamba Chama ni bora sana sasa hivi, ila wanaumia akiwa kule Yanga Afrika. Kwa hiyo ndio mambo ambayo yametokea. Mpaka sasa hivi bado mambo hayajafika, ila kesho tutapata majibu.
Sawa, tumalize hilo kwa Chama, na pengine sasa una lipi la kuwashauri mashabiki wa Simba Sports Club ambao wamechoka kusikia kauli za Chama?
Na hata wewe, mimi sio mashabiki.
Mimi sijachoka, mimi naendelea kufurahi kwa sababu nimethibitisha kauli yangu kwamba Chama anacheza Yanga msimu unaofuata. Mimi mwenyewe binafsi kwa mimi sio friji bovu, yaani nasema kwamba kwa mtungi unaovuja kwamba Chama anacheza Dar es Salaam Young Africa msimu unaokuja 2024 2025. Kwa mimi research yangu ambayo nilifanya, wanasema no
No research, no right to speak.
wanasemaje? No data, yes, wazungu hao.
No data, no research, no data to speak.
Whatever the case, kitu kama hiko.
Yes.
So tunafungaje kwa Chama na yule ambaye anatutazama sasa hivi hapo kuhusiana na Chama, wengine wamechosha, lakini wapo wengine wanafurahia mashabiki wa Yanga.
Msichoke na hizo taarifa. Sisi hatutaacha kusema mpaka pale Chama atakapo tutamuona ameenda kuvaa jezi namba 17 ya Yanga Afrika au ameendelea kubaki kwenye klabu yake ya Simba kuvaa jezi namba 17. Ndipo ambapo sisi Ben TV pamoja na Mfalme wa Soka na Friji Bovu tutaacha kuongea habari za Chama. Yaani kwa sasa hivi lazima habari za Chama, kwa sababu hata Simba wanaziongea. Sasa kama Simba wanaziongea, si kwa tuziongee.
Sisi nani?
Na Ahmed ameongea mfululizo juzi hapa press nyingi sana kuhusu Chama, sio? Kwa sisi tuendelea kuziongea club. Mpanzu ameshakuwa kwenye target na Simba tangu msimu uliopita, lakini kwa msimu huu sasa Simba amalizana naye. Ofa Simba walioipeleka ni kubwa kuliko ile ofa ambayo AS Vita Club alikuwa anataka kumpatia, kwa sababu alikuwa na mwaka mmoja bwenyenye au tajiri au rais wa klabu hiyo ya AS Vita akataka kumuongezea pale mkataba pamoja na donge nono, lakini Simba ameenda pale wakaibiti. Lakini vile vile mchezaji yeye priority yake ni kwenda kucheza Simba. Mchezaji yeye mapenzi yake na mahaba tayari alikuwa anataka kuja kucheza ligi ya Tanzania. Kwa nini? Kutokana na namna ambavyo ligi yetu sasa hivi iko hype, watu wana hype, ina mashabiki, iko namba 6 kwa ubora Afrika. Timu hizi kubwa ukifanya vizuri unajua namna ambavyo unaenda mbali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo anaamini ni rahisi yeye kutoka au kutoboa maisha zaidi Simba kuliko akiwa AS Vita Club. Kwa hiyo Mwamba tayari amalizana na Simba, mkataba wake nilizozipata mimi ni miaka 2. Tusubirie sasa pale ambapo utambulisho utakuwa, kwa sababu hizi ni taarifa ambazo zimekuwa zikienea muda mrefu sana. Salum Abdallah Tayageni Muene ambaye ni mwenyekiti sasa hivi ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba, yeye ndo aliopewa jukumu kwenda kule Kongo kumalizana na hao nyota. Miongoni mwa nyota waliokuwa wanatazama ni Elie Mpanzu ambaye tumemzungumza hapo, lakini pia Nathan Fasika Idumba ambaye ni beki la kati ambaye Simba pia alikuwa anamhitaji. Kwa hiyo mpaka sasa hivi habari iliyopo ni kwamba hao ni nyota ambao huenda msimu ujao wa ligi kuu wakaenda kucheza kwenye kosi ya wekundu wa Msimbazi Simba. So kwa mantiki hiyo, akitia tu wino pale na akatambulishwa Elie Mpanzu, tutakuja kumwaga maua yake na tutakuja kukupa sifa zake, lakini nilishakupa sifa zake muda sana kwamba Elie Mpanzu ni miongoni mwa wachezaji mwenye uwezo mkubwa sana. Eneo la winga, Mamba anaweza akapita, akapita ukuta, akafunga, akapiga mashuti ya mbali, free kick, dead ballers, anafunga vizuri kabisa. Lakini pia kupiga kona, anapiga kona, anatumbukia. Ukiwa tu na mtu ambaye ana uwezo wa kufunga. Ahmed juzi alikuwa anasifia striker wao moja kwamba akisimama tu kwenye milingoti ni wa Mukwala, Steven Desse Mukwala, jitu la mtuma kutoka Uganda. Alafu kule kuna Elie Mpanzu, alafu kuna Joshua Mutale.
Hatari.
Hatari hiyo Simba inajengwa, hiyo Simba ya moto sana.
Simba shirikisho.
Yaani msimu ujao, yani kwenye ligi msimu ujao.
Simba shirikisho. Simba shirikisho.
Sawa. Simba shirikisho msimu ujao. Msimu ujao kuna timu zitapata shida. Kila atakayechukua ubingwa msimu ujao, atakayechukua ubingwa msimu ujao ni yule ambaye atashinda pointi nyingi, lakini pia na idadi kubwa ya magoli. Kwa hiyo huku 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 kule wa kule. Kule kuna fulani, kule Yanga kuna Boka Shadrack beki ya kushoto. Alafu juu ndo kuna huyo ambaye tumemzungumza Chama, tumetoka kuongea muda sio mrefu. Alafu pale kuna Azizi, pale kuna Pacome, kule kuna Maxi, kuna Bola Manulo Bota, alafu kuna huyo Elie Mpanzu. Ukiangalia unaelewa kwamba Simba amedhamiria kitu gani kwa upande wa kufanya balaa. Kwa hiyo kuna Mpanzu, kuna yule mwamba anaitwa Mutale Joshua. Alafu juu kuna mwamba anaitwa Steven Desse Mukwala. Ukiangalia utagundua kwamba Simba wamedhamiria kitu gani. Wachezaji ukiangalia age yao, age inaruhusu miaka 22, 23, 24, 25, 27, mwisho 28. Kwa hiyo ni wachezaji wenye level ya kuchezea Simba na kufanya makubwa sana msimu ujao. Yaani patapigika kweli kweli. Ligi ya msimu ujao itakuwa bora sana kwa sababu Mo amerejea. Kiburi ambacho Simba sasa hivi wanapaswa kuwa nacho ni Mo amerejea. Usingesikia mchezaji ana mkataba wa mwaka mmoja na AS Vita alafu Simba akaende kuchokonoa alafu wafanikiwe. Kwa nini? Kwa sababu Mo ana mkwanja.
Fedha.
Fedha ipo sasa hivi. Nakwambia yote na hata niwezesikia zingine nitakuja nikupe kesho. Mo kuna sehemu anataka kuvuta striker moja ambayo ashakucheza hapa Bongo.
Gwede.
Takupa hizo kesho. Leo tuishie tu hapo.
Nasikia Gwede.
Atamaliza vitu vyote, sio Gwede Gwede.
Kwamba tetesi zinaendelea kuwa nyingi sana, lakini pia tunafahamu kwamba mpira wetu bwana hivi sasa bwana umegubikwa na mambo mengi sana, huku Chama huku nini. Yani Chama amekuwa ni trending story sana sana sana.
Chama amesumbua.
Asipoenda Yanga, mimi nadhani tunapaswa tumchape bakora kwanza Chama,
Yeah, of course.
sababu anatusumbua sana.
Yes. Sio nikamvalie suti kabisa huyo.
Anatusumbua sana Chama.
Nimvalie suti au tuongee tu hivi hivi.
Hivi hivi tu. Na mimi nasema kabisa Chama asipoenda Yanga tutamchapa bakora.
Maana amechosha watu na yeye.
Kwa kweli.
Ila ni Chama au nyewe wenyewe waandishi?
Lakini ndo yani huwezi kumwepuka Chama katika story yako yoyote hivi sasa, kwa sababu kila ukiamka
Mimi hapo katika siku ambayo nimekwambia leo nilikuwa nataka tuongee msiba. Yaani mimi sijui kwa nini umekuja kwanza unatafuta mimi kesi na wadau wangu. Yaani wewe ndio unaonichonganisha. Sababu mimi wadau pale wanaoenda comment vibaya wewe unafurahia. Si wanaenda comment vibaya pale, ulisema hivi, ulisema hivi, friji bovu, wananipa risiti zangu.
msemaji wao
Kila siku wanatoa risiti zangu mle.
wanakuwa na hasira zao wenyewe binafsi, na wewe sasa sijajua umefanya nini.
Sasa wakiambiwa ukweli wanaumia. Tena wale wanao comment ndio watu wa Simba. Nyie wenyewe mlisema kwamba Chama hana spidi. Chama waachie timu yenu mlipofungwa 5 leo wakisikia Chama nenda Yanga wanashika mapanga kweli kweli.
Sasa inakuwaje?
Leo niko kanisani kwa Mwamposa pale. Karibia watu 4 5 kuja pale. Bana Chama vipi? Wananifahamu kwa wanafuatilia. Wanafuatilia huko, hiyo habari zetu wanazo. Chama vipi? Yaani mtu anatoka kwenye ibada anauliza habari ya Chama. Serious? Nimeconcentrate leo na ibada ya Jumapili, mtu anauliza habari ya Chama. Okay. Ndio maana hata wewe hauepuki. Yaani wewe umekaa kwenye kideo hapo unaniuliza habari za Chama. Kama wale jamaa wa kanisani.
Yaani Chama ni kama maji.
Of course, unachokisema ni kweli kwa sababu Chama ametikisa almost karibia miezi miwili. Kabla hata mkataba wake hujaisha, yeye ni yeye tu anahangaika na watu. Kwa nini? Chama ni mkubwa.
Lakini mwanao leo amethibitisha. Hans Rafael.
Kathibitisha. Yaani kuna watu ambao wanatafuta.
Ana uhakika gani yule?
Of course, issue iliyopo ni kwamba mpaka kufikia sasa Simba anapata ugumu sana wa kumsainisha Chama. Yaani ukiona hivyo ujue Simba viongozi wamefika mwisho, yani wamegota kwa mambo ya Lusaka. Mimi nikwambie kitu, Chama ni understanding sana. Yaani ni mtu mwenye ufahamu mkubwa sana. Alafu sio Chama anayezungumza sasa hivi, anazungumza na sheria. Watu wanabaki kusema tu Chama, Chama, Chama haongei chochote. Yaani sasa hivi Chama hazungumzi chochote. Wanaozungumza ni timu yake. Timu yake sasa hivi ndio inaongea. Baadaye wao ndio wana bargain. Mshahara wake kiasi fulani, bonus yake kiasi fulani, signing fee yake kiasi fulani kwa muda fulani, terms zake kila mechi lazima acheze. Na akifunga goli kuna bonus yake, akiassist kuna bonus yake. Na watu wanavimba, Chama si mkubwa, shapanda tena thamani. Chama hakuwa mzuri kwenye ligi msimu huu uliomalizika, na msimu ule pia Chama hakuwa kwenye ile form yake wao just wao, kwa sababu Simba haijachukua mataji, si ndio? Simba bado iliendelea kudidimia. Badala ya kubaki na wala nafasi ya pili, Simba imeenda nafasi ya tatu. Kwa hiyo Chama pale bado hajaisaidia timu yake.
Lakini kwa sababu hata hapa katikati unakumbuka alikosa mechi nyingi kutokana na adhabu, pia alipata adhabu hapo katikati, unakumbuka utovu wake wa nidhamu ule aligharimu timu.
Utovu wa nidhamu.
Kwa hiyo hata ule userious wa Chama aliupoteza, kwa sababu Chama huko nyuma ukuti matukio haya. Lakini pia ni kutokana pia na ubora wake wenyewe kupungua. Ubora unapungua. Kuna muda hatukatai ubora unapungua. Hata wewe kwenye maisha tu ya kawaida, kuna siku unaamka vibaya kazini. Kwa hiyo hata Chama kuna muda ana flop. Ana flop kwa sababu gani? Mobilization ya timu yake kwa ujumla. Je, wachezaji alionao wanamsupport, ni supportive? Wanampeleka kule ambako anataka kwenda. Kwa hiyo hata Chama ubora wake unaweza kuwa umepungua, lakini sasa hivi anayezungumza ni timu yake ndio inazungumziwa yeye tena. Issue iliyopo ni kwamba mpaka kufikia hii sasa hivi Simba wanapata wakati mgumu sana kumbakisha Chama. Kwa nini? Walifanya makosa na Chama anajua hilo. Chama alianza kuingiwa nyongo na Simba. Kama tabaki ni mapenzi, na ni mapenzi kwa mashabiki, lakini pia ni legacy ambayo alishaitengeneza ndani ya Simba. Hataki pengine kuiacha hiyo legacy, anataka kuiacha legacy akiwa msafi. Unajua kuna mtu anaweza kama mambo makubwa afu anaona kama Msigwa tu alivyotoka Chadema ameingia CCM. Masuala ya mpira kidogo na siasa.
Vinaendana siasa na mambo ya nchi.
Msigwa ukichukua risiti zake bwana mchungaji yule, ukichukua risiti zake anakuambia yeye hawezi akatoka akaenda akanunuliwa hata kwa gharama yoyote.
Nzito. Lakini leo
Leo amepokelewa kwa shangwe. Kwa hiyo ninachotaka kusema mimi ni kwamba
kama Chama, nataka kumwambia Msigwa ni Chama au?
ni huzuni kwa sababu Chama alishawahi kuzungumza wakati anatoka RS Berkane akasema nikitoka Simba siwezi kucheza timu yoyote ya ligi kuu. Lazima labda niende nje ya nchi. Aliwahi kusema maneno. Kwa hiyo kuna muda pesa bana inaweza ikanunua chochote. Pesa inaweza ikanunua utu wako. Sababu leo Chama anapigiwa chapuo Yanga. Chama azungumziwi Pyramid, Chama azungumziwi Ahly, Chama azungumziwi Kaizer Chiefs wala Mamelodi Sundowns wala Azam. Chama anazungumziwa Young Africans. Kwa nini? Kwa sababu ndio sehemu ambapo anafahamu anapata ile hadhi aliyokuwa anaipata Simba. Yaani ile hadhi ya mashabiki waliokuwa na hype na nini na vitu kama hivyo, anaenda kuipata Young Africans kwa sababu Simba na Yanga wamegawana mashabiki. Nusu kule nusu huku. Kwa hiyo kwa maana kwamba huku alikuwa ana enjoy, akienda Yanga anaamini anaenda kuenjoy maradufu. Na ameangalia bwana, of course amechungulia kwamba akienda Yanga anaweza akaenjoy maradufu, kwa sababu Yanga anashiriki pia ligi ya mabingwa. Na pia Yanga haendi kufumua kikosi. Yanga anaenda kujazia jazia minyama.
Anaenda kujazia jazia.
Na akitajiwa mfano bana, ukijibrandi raha sana, hautumii nguvu kwenda kujielezea.
Hatumii nguvu.
Yaani bana, mimi nitakufanyia hiki, mimi nitakufanyia hiki. Yaani unataka kujitangazia biashara, una followers 3000. Unaenda kuomba kazi kwenye kampuni fulani una followers 3000. Wakiangalia impression yako haujafikisha hata 100,000, hata 10,000. Nenda pale unaenda kuomba kazi, impression yako inasoma milioni 28, milioni 100, milioni 10, milioni hivyo. Mtu yaani wewe uendi kuongea. Unaona bana, mimi bana naomba nifanye biashara na wewe, mtandao nikutangazie biashara yako.
Unaangalia tu namba.
Unamfungulia tu pale, anaangalia impression, anaangalia account imereach ngapi, anaangalia vile vitu, anakupa tangazo. Ndio Chama sasa Yanga wanaenda kujielezea kwa Chama. Oya.
Hatuna mambo mengi. Ukitaka njoo, usipotaka
Kwanza Chama wewe mwenyewe, sisi hatuongei.
tunakusaidia sisi. Si ndio tunakusaidia wewe.
Hatuongei.